Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, kwenye kipindi chetu Ufahamu, na leo tunataka tufahamishe lingine ambalo ni muhimu sana, ijapo wengi twaliona labda ni jambo la kawaida. Tabia njema. Tabia njema, ndugu zangu Waislamu, ni kuamiliana na watu kwa hizo tabia ili uweze kuwapa wale waliokuzunguka haki zao. Hakuna anayependa kuamiliwa kwa ubaya, hakuna anayependa kuzungumziwa mabaya. Basi ikiwa ni hivyo, tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanyia watu yaliyokuwa mazuri na kuwaambia watu vile vile yaliyokuwa mazuri. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, wala sio Waislamu, watu. Ndugu zangu, tabia njema ni jambo ambalo linaweza kutafsiri imani yako na ibada zako. Wewe unapojitangaza kuwa ni Muislamu kwa itikadi yako, hakuna anayeona itikadi yako namna ilivyo katika moyo wako, ukweli wako na urongo wako, anayejua ni Allah Azza wa Jalla. Lakini tabia njema ni athari njema ya ile imani ulionayo. Tabia njema ni alama ya zile ibada unazofanya. Kama wewe unafanya ibada, basi ukumbuke ndugu zangu, ibada zote tulizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika malengo yake ni tuwe ni watu wema wa kuweza kuamiliana na watu. Si kuswali, si kufunga, si kutoa zaka, si kwenda haji. Zote hizi zimewekwa kwa ajili tuweze kuamiliana na watu vizuri. Tuwe wa kweli kwenye maneno yetu, tuwe waaminifu kwenye vitendo vyetu, tuwe ni watu waadilifu, vile vile tuwe ni watu kuwapendea watu kheri, tuwe ni watu tutaamiliana na watu kwa tabia zetu njema, hata la kutabasamu. Usidharau jema lolote, hata kama ni kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso uliokuwa ni wa bashasha na wa furaha. Ndugu zangu Waislamu, tabia njema au akhlaq njema tukiwa nazo tutakuwa sisi tumemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam itakiwavyo, kwani Mwenyezi Mungu alimsifu mtume wetu Muhammad kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, uko kwenye kilele cha tabia njema. Masahaba walitaka kujua tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Nana Aisha wakamuuliza Nana Aisha, hebu tueleze tabia za Mtume zikoje, ama ana tabia zipi? Nana Aisha radhiallahu anha akamwambia, kana khuluquhu alquran, tabia zake ni Qur'an. Unayoyaona pale kwenye Qur'ani yanayoamrishwa, Mtume alikuwa kwenye mstari wa mbele kwenye kuyatekeleza hayo, na yale yote yanayokatazwa Mtume alikuwa mbali kabisa nayo. Kwa hivyo na sisi tukitaka kumwiga Mtume tuweze kuamiliana na watu vizuri. Watu waliokuzunguka hawawezi kukujua uzuri wako eti kwa sababu itikadi yako ni ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wala hawawezi kukujua kwa wewe ni wema eti kwa sababu wewe una ibada za swala za usiku. Watu watakujua wewe kwa kuona athari ya kudai kwako una imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufafanulia akisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa. Kwenye hadithi nyingine au kwenye kipande kingine, falyukrim jara au fala yu'dhi jara, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Kisha huku anasema asimuudhi jirani yake. Kisha huku anasema falyaqul khairan au liyasmut, nazungumze mazuri au anyamaze. Itikadi yako ni kuamini kwako Mungu. Sasa ikiwa kweli wewe wamwamini Mwenyezi Mungu, tunataka tuyaone haya kwenye maisha yako. Hatuwezi kutenganisha baina ya tabia njema na itikadi yako. Kama wewe ni mu'min kikweli, tunataka tuone tabia zako kwenye kuamiliana na watu wote, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ibada zetu, tabia zetu njema, ndugu zangu Waislamu, yale tunaoamiliana nao watu ndiyo tafsiri ya ibada zetu na imani zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni Waislamu bora ambao hatutoweza kuwaudhi watu na Waislamu kupitia ndimi zetu na kupitia mikono yetu.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.